Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji.
Memba.
Nzuri sasa.
Mgeni.
Memba. Ndani.
Nataka nikajipumzishe.
Pumzika hapa leo.
Sasa madamu sio hivyo bwana, mimi madamu hamna. Wewe bwana, mimi bosi wangu.
Memba. Memba.
Kwa madamu bwana, madamu niache bwana.
Memba.
Madamu nini bwana, madamu niache bwana, madamu. Madamu nini kwa madamu unafanya? Madamu niache, madamu nini?
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena.
Umu wapi umu? Jamani mimi nyinyi leo mimi nini? Jamani mimi.
Memba. Mbona wasiwasi? Usiogope. Hebu kuwa na amani. Relax. Pia asante. You're so romantic.
Fanya turudiane tena, nimekumisi sana, uje nyumbani kuniona. Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie.
Memba. Kulikoni? Mbona siku kwa madam kuna shida gani? Memba. Memba. We memba. Yaani naweza kuiona wasiwasi kabisa juu ya ukaribu wa memba na madam. Sasa haiwezekani juzi tu. Anakuja kila saa chumbani kwa kila saa chumbani. Leo tu mshauri.
Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji.
Oya, bosi wako yupo?
Oh, vipi brother, mbona unapiga mega sana katika mageti ya watu?
Oya, bosi wako yupo?
Bosi wangu yupo. Wewe bosi wangu mimi wa kazi gani?
Na maongezi naye.
Kama yapi? Na wewe kama nani? Oh, nisikize mimi nikwambie kitu. Brother, nakukumbuka. Kuna siku ulipita hapo kanipiga kifushi. Unasikia kama nimekusahau mwanangu? Alafu wewe unakuja pembeni katika milango ya watu from nowhere, unagonga tu mageti kama vile upo kwenu. Mwanangu hujafundwa wewe kwanza.
Hivi unajua mimi nani?
Wewe Fatuma kama Fatuma mwingine. Kwani huyu nani mwana?
Oya, wewe sikia, usiniambie kama hivyo.
Sikujui.
Wewe mchumba, wewe mshamba umekuja juzi tu mshamba tu.
Wewe ndani huwezi kuingia.
Yaani wewe mshamba mchumba tu.
Mimi mshamba ndiye, lakini huwezi kuingia ndani.
Wewe utaniambia nini? Wewe utaniambia nini?
Mwanangu sasa before ndo nilikuwa mshamba. Yaani before ndo nilitoka shamba. Oa, acha makuzi brother kwa mageti ya watu.
Oya, wewe usiniambie kama hivyo. Usiniambie kama hivyo unajua.
Usinikaribie mwanangu.
Oya, wewe sikia, wewe mshamba tu, wewe ni wewe mshamba. Umekuja juzi wewe mshamba tu.
Sasa kama mshamba tuone kama utaingia.
Wewe mshamba tu. Wewe unasemaje?
Oa mwanangu, mshikaji mbona simuelewi?
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Brother, na mimi nasemaje brother?
Wewe unasemaje? Wewe mshamba tu.
Oa, nitakupiga mashavu yako hayo mwanangu.
Chumba. Wewe mchumba.
Oa wewe vipi, kuna shida gani hapa mzee?
Oa, simuelewi mshikaji mwanangu, sonda kanyini hapo kati, anapiga mageti hivyo hivyo.
Baba wewe tena baba, Sharukani umerudi.
Oya, sikia, bosi wako yupo? Nahitaji kuongea na bosi wako sasa hivi.
Oa wewe bosi wewe wa kazi gani?
Kuna shida gani mzee?
Na maongezi na bosi wako.
Ufunga kitu ondoke bwana, achana naye mshamba wewe.
Kuna nini huko?
Madamu na mgeni wako huku nje.
Sumbua tu. Madam, kuna mgeni wako, si umemtolea wapi mwanamke mwenzio? Anabwata yani anachapa. Oh mwanangu, nenda hapo tulia mwanangu, mpole basi wewe.
Babu wewe. Vipi? Shamba.
Usimchanganye mwanangu akili mwanangu wewe, nitakupiga ugila mbao. Unajua siku tulia mwanangu hapo hapo, tulia mwanangu.
Wewe unaniambia kama hivyo. Wewe nani unaniambia kama hivyo?
Oh tulia mwanangu.
Nini hapa?
Hapo tulia mwanangu wewe.
Wewe
Nini kinaendelea?
Nitakuzingua.
Babu wewe kausha babu, utakuja kufungia kwenye mageti ya watu.
Oh na mwana wewe mwanangu. Oh unaona mwanangu? Mimi ndio geti mali fuka.
Au tukuite mwizi.
Tulia hapo hapo basi usibebe. Nini kinakuwasha?
Hebu na nyie basi. Mwi.
Nitamtia mwizi huyo madam.
Haya nyie kaendeni shughuli zenu. Niachieni mimi na.
Vipi babu wewe?
Nisikilize. Nilishakwambia sihitaji kukuona kwangu. Ushanifahamu? Sihitaji kuonana na wewe.
hapana madam. Madam, unajua hivi vitu ni vitu vya kukaa chini na kuvizungumza tukamaliza madam. Madam.
Shut up. I'm still talking. Bado nazungumza.
Tambua kwa nakupenda madam.
Naomba isiwe kesi. Kuja kwangu kila siku unasumbua hadi wafanyikazi wangu. Tafadhali tuheshimiane. Au mpaka nikupeleke polisi na nina uwezo huo.
Hapana, naomba unisamehe. Tukae chini tuyamalize.
Ama kweli wewe, naomba utoke kwangu na tusizoeane.
Ili ni swala la kukaa chini na kumaliza hili.
Mkataba mimi na wewe full stop.
Hapana madam.
Kwenda bwana. We.
Madam, tambua nakupenda sana. Naomba nielewe basi madam. Tamalize madam.
Tuliza kwa mwiro. Usinizoee.
Madam.
Ushaya bananga kayatafune.
Unajua kwamba nakutegemea sana wewe madam.
Toka bana, usinichanganye.
Fanya turudiane tena, nimekumisi sana, uje nyumbani kuniona. Natamani nikwambie, natamani nikuone.
Lakini memba, hivi juzi kule chumbani kwa madam ulikuwa unafanya nini?
Ah, hamna bwana. Hamna chochote kile.
Mambo wewe.
Nisikilizeni. Kuanzia leo hii sihitaji kumuona yule kunguni nyumbani kwangu. Mnanipata vizuri?
Eh?
Songo, umenielewa? Imekuingia vizuri?
Nimeingia madam.
Maana wewe ni mgumu wa kuelewa. Memba nifate. Memba. Niachie. Sasa sikiliza. Umemwona yule kijana Brown? Yule alikuwa ni mtu wangu. Lakini kwa sasa hivi sipo naye kabisa. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana nafasi yake uichukue wewe. Haya maeproni uvue, kofia hili takataka uchafu uvue, umrudishie Songo. Wewe ndio uwe baba mjengo. Sawa mama?
Ni sawa kwanza kuniambia hii nyumba yote hauna mume kweli?
Ningekuwa naye ningekuambia. Licha ya kukwambia ungejua.
Sasa mimi
Huu mjengo unavyoona nimeachiwa na wazazi wangu, ni urithi tu, na nina biashara nyingine, na vyote hivyo sasa nikabadilisha hata majina nikakuandika wewe.
ni sawa, lakini madam bwana, kile kitu ambacho kilitokea hapo awali baina mimi na wewe, yani kilitokea tu kimakosa, lakini haikupangwa vile mimi nije kufanya kitu kama kile. Labda mimi tu ndio niombe samahani kwako.
Sio kimakosa bwana, naomba please,
Hapana, mimi sitaki kuingia huko.
tafadhali,
Kama angalia usinishike hivyo bwana, acha usinipapase papase bwana. Naweza kama nimetengana toka kwetu Mwanaguli Fakala Mlimba kule mwanzo.
please, naomba unielewe.
Yangu tu mkono bwana, kama angalia bwana.
Tafadhali. Tafadhali. Sawa.
Sasa basi kama utafanya kwa siri. Sitaki watoto wajue. Hiyo somo rasmi ameniamini.
Sawa basi. Take your time. Sawa, bosi. Msema bosi.
Boss Diga Choma Kibopa Tajiri.
Bosi.
Tajiri kidevu. Ndevu.
Kwa hiyo umenikubalia?
Nimekubalia.
Ah.
Nataka niondoke nikafagie uwanja, naomba niache usinipite sana.
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie, natamani nikuone,
Wa Brown. Yaani kama ni wewe unafungua ile geti, nitakufanya kitu cha tofauti sana Brown. Ni sasa hivi tumetoka kugonga mlango. Sasa hivi tena urudi tena. Asiye mzee. Yaani kama ni wewe ukifungua geti, nitakufanya kitu cha tofauti. Mimi nina roho mbaya kuliko. Sisi tumeelewana? Yaani kama ni wewe ondoka taratibu mzee, kabla sijafungua ile geti. Sisi unanielewa? Brown. Mshenzi anijui nini? Oh. Kumbe shari.
Kwanza habari yako?
Safi vipi mzima?
Mzima, nasikia makelele huko unaongea vipi? Kuna nini?
Ah, oya, ngoja bado mpo amerudi tena maana kuna mjinga mmoja alikuja hapa mchana. Oya, alituletea timtimu hapa ndani. Shenzi.
Ah, vipi?
Safi ndio.
Poa tu. Nilikuwa naenda hivyo, nikaamua nije hapa kumsalimia memba.
Why member so song? Hivi Shani, hivi unachukuliaje kwa mfano? Mtu nilikupromise, nilikuwa nipeta kwa lako leo, kesho leo, kesho leo, kesho nafanya kunizungusha, nafanya kunizungusha, inamaanisha nini? Alafu eti unakuja eti hapa, oh, namuulizia memba. Memba wa nyoko.
Yesu, usifike mbali.
Sio tusifike mbali, acha ushamba. Alafu nilikuwa nakuangaliaga sana muda mrefu sana ushamba. Kwanza wewe cha kwanza nikwambie, wewe sio type yangu cha kwanza.
Sawa sawa, nimekubali kama upo unanienjoy, lakini usifike mbali.
Cha ushamba, nilikuwa nakupima tu akili.
Kwa heri babangu. Sitaki korofi na wewe, kwa heri.
Eti unaulizia memba wa nyoko. Kitu moja ueleweki. Unaona kama unarudi, hebu angalia shape hiyo. Wewe unakutana na mtu kama mimi? Pumbavu ni. Alafu nikwambie kitu kimoja.
Nini? Shepu kali.
Usiwe kuniulizia katika hii nyumba. Tuheshimiane. Shamba ni usio kalia tena kwenye nyumba. Pumbavu.
Mgeni wa jiji. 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 Mgeni wa jiji.
Ndugu yangu Shani huyu.
Datina, hicho unachokifanya hapo unanikosea. Tena unanikosea sana.
Shani bwana.
Yaani Datina, unionee huruma mimi mdogo wako. Nauza matunda kwa shida. Nachumwa na jua. Leo unanibia pesa zangu kweli?
Mimi mbona sijafanya chochote mdogo wangu? Nilikuwa natoa ile godoro ili niliweke vizuri ili niendelee kufanya usafi.
Kama umenichoka, niambie niondoke nyumbani kwako. Mbona ninyanyasa hivyo? Datina, sasa mimi naondoka. Fanya maisha yako.
Shani, usifanye hivyo mdogo wangu. Hebu acha.
Niache, nimechoka Datina.
Usifanye hivyo ndugu wangu, mimi nakupenda. Acha.
Wewe.
Nimekuchoka, wewe nenda tu. Kwanza ndo muda yani najitawala ile mbaya. Muda wa thamani sharudia. We nani? Wewe kwa ndugu yangu wewe? Sio wa damu. Nenda unakoenda. Sijali wala nini.
Pigo lonipa siwezi kulimudu, nawe waseka usiku peke yangu. Kila nikitazama yako picha na kuona wewe, fanya turudiane tena, nimekumisi sana, uje nyumbani kuniona. Natamani nikwambie, natamani kuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena.